Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtu mmoja aliyetambulika Zabron Malando, mkazi wa Ngoma wilayani Sengerema, amepoteza maisha na wengine 31 kujeruhiwa kwenye ajali iliyotokea eneo la Kigongo Feri wilayani Misungwi. Ajali hiyo imetokea Juni 18 majira ya saa 7:15 mchana, ambapo basi namba T 581 ARL linalofanya safari zake Mwanza na Geita baada ya basi hilo kukosa mwelekeo na dereva kulibamiza kwenye ukuta wa ofisi za TEMESA Kigongo Feri.
Majeruhi 32, na kati yao wote kuna watoto chini ya miaka 5 wanne, wa kike watatu na wa kiume mmoja, na wengine waliobaki hawa ni zaidi ya miaka 5. Na kwa bahati mbaya jeruhi moja amefika hapo hospitali akiwa na hali mbaya, tayari ameshaaga dunia, na tayari mwili wake tumeshachukua mpeleka mochari kwa ajili ya kuhifadhi na saa za mwisho. Welo katika kuangalia kushirikiana na jeshi la polisi tumeangalia, tumepata vielezo vyake na namba za simu za ndugu zake. Kwa hiyo tayari tumeshakabidhi polisi wanafuatilia.
Majeruhi wa ajali hiyo wamesema ajali hiyo imesababishwa na kufeli breki za gari hilo.
Nimetokea Mwanza kwa naenda nyumbani, tumefika pale Kigongo pale, dereva ikagoma breki gari ikayumba ikayumba ikagonga nyumba, tukaumia. Ndio hivyo, habari ndio hiyo, lakini naendelea vizuri hali yangu. Labda tu madereva wawe waangalifu kwenye gari zao, wanaichunguza kwanza kabla ya kuiendesha.
Hii gari bwana, wakati tunatoka Nyegezi stendi tulikuja nayo vizuri, tumeikagua vizuri, ilikuwa haina tatizo lolote, lakini tulofika hapo sehemu ya parking Kigongo Feri, sehemu ambayo ya kushushia abiria. Sasa baada ya kufika hapo, dereva katika kutaka kusimama, gari ndio imeshindwa kusimama, breki zimefeli, pipe za breki zimekatika ghafla. Akitaka kutoa gia imeshindikana kutoa gia, gari imechanganya. Lakini mimi ndio kwa kwanza kuruka, ni make ilibidi niruke nishuke ili nijaribu kuweka kigingi labda chini, labda gari itafanya nini, itasimama, lakini imeshindikana. Ndio gari imekuja imechanganya, ikagonga geti. Lakini dereva akajitahidi sana, namsifia sana dereva wangu, akajitahidi vizuri sana kujaribu kusave ajali, lakini imeshindikana. Siku ya kufanyia ni mitoto teleza, Waswahili wanakuambia. Ndio tumefika hapo, dereva akagonga geti, akaja akaingia hapo ofisini akagonga ofisi.
Kilichotokea katika hii ajali ni kwamba tulikuwa tunatokea Mwanza tunaelekea hapa Kigongo Feri. Baada ya kufika pale bamzi ile ya mwisho pale, tukasikia kitu kama kimelia puu kwenye gari pale chini, unaona. Baada ya hapo dereva akajaribu kushika breki, breki ikawa imegoma, unaona. Ndio matokeo yake hiyo gari ikawa inaserereka inaserereka, ndio kilichotokea hapo. Kuna baadhi ya abiria waliruka, ila kuna baadhi ya wachache wa abiria wenyewe waliruka, kama abiria kama watatu wanne hivi, ila wengi wa abiria walibaki kwenye gari. Chanzo cha hii gari hatukujua ni nini, maana tulisikia tu kitu kinalia puu, hatukujua kama labda ni pipe zile za upepo zilifyatuka ndio imesababisha yote.
Kaimu kamanda wa polisi Mkadamu Mkadamu amezungumza na MCL Digital kwa njia ya simu na amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.